Machi 29 mwaka 2016, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amekwenda nyumbani kwake katika kijiji cha Kilimani kilichopo katika wilaya ya Chato mkoa wa Geita, ikiwa ni mara yake ya kwanza kurejea nyumbani tangu achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 25 mwaka 2015. Ilikuwa ni siku ya kipekee na kihistoria, na wananchi wa Chato wakaitendea haki siku hii kwa kuhakikisha wanajitokeza kwa wingi kumpokea mbunge wao aliyewakilisha bungeni kwa miaka 20 mfululizo kabla ya kuingia katika kibarua kipya cha kuwa raia namba moja katika nchi, yaani rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jukumu la kuongoza watu karibu milioni 50. Safari ya Rais Magufuli aliyeambatana na mkewe Mama Janet Magufuli kwenda Chato ilianzia jijini Dar es Salaam ikampitisha katika jiji la Mwanza alikotua kwa ndege na kupokelewa na viongozi wa Mwanza, ambapo japokuwa haikuwa lengo kuwa na shughuli yoyote Mwanza mjini, Rais Magufuli alilazimika kuzungumza machache na mahali hapa akatoa majibu ya kero ya barabara inayokatiza katika eneo la uwanja wa ndege ambayo ilifungwa, na pia kama ilivyo kawaida yake ya kuwa karibu na wananchi, akala nao chakula katika kibanda cha mamalishe kilichopo uwanjani hapo.
Rais wetu ni mtu wa watu, ni mtu ambaye habagui matabaka ya watu, anaangalia watu wa chini na watu wa hali ya juu. Pia ameonyesha wazi kwamba anaweza akashiriki na watu wa hali yoyote katika masuala mbalimbali, ikiwemo kama ile ameweza kula chakula katika mgahawa wa kawaida ambapo watu wengine pia wa kawaida wanatumia mgahawa kula.
Jambo hili nimeliona mimi la ajabu katika maisha yangu tangia nizaliwe. Rais kushuka na kukaa pamoja na watu wa chini, rais kuguswa na shida za wananchi na jamii kwa ujumla, na hasa kuja kuingia kwenye mgahawa. Haijawahi kutokea. Nimeshashuhudia uongozi mwingi kwa awamu nyingi, lakini haijawahi kutokea. Kwa kweli hii ni historia, na muombea kwa Mungu baraka zote. Kweli kabisa haijawahi kutokea.
Najua viongozi mko hapa, msimamo wangu haujabadilika wa kutokulifunga hilo barabara, na leo nimezungumza nikiwa rais. Kwa hiyo hiyo barabara hakuna kuifunga. Kinachotakiwa ni kupanua uwanja uelekee huko mpaka utakapofika huko penyewe, ili wananchi wa Kayenze wasiwe wanahangaika kupita kuja mjini. Nawaeleza ndugu zangu wa Kayenze na nawaeleza ndugu zangu mlioko hapa na viongozi mlioko hapa, ukiwepo mkuu wa mkoa, hiyo barabara isifungwe. Ni lazima tuende na challenge. Kama ni kuchimba underground, basi tuchimbe, lakini sio kuwafungia watu. Kwa hiyo wewe ndio mkuu wa mkoa hapa, nisije nikasikia watu wamefungiwa barabara hii. Ukweli wanachotakiwa kukipata watu wa Kayenze ni kutengenezewa barabara ile kwa alama, hata kama kwa mpango mdogo mdogo. Lakini nataka niwaahidi pia, tutahakikisha katika bajeti ya mwaka huu tunaweka fedha ya kutosha kwa ajili ya kupanua uwanja huu.
Uliye madarakani yapasa kusimama kwenye haki, wala usijidanganye, walio chini hawajui kitu. Haki ya mnyonge haipotei, bali inacheleweshwa. Keki inapokatwa kila mtu ikodolea macho, hivyo inapogawiwa ni vyema kila mtu aipate, lakini kama itaishia juu juu, elewa kwamba chini manung'uniko yataanza, mwisho wake ni vurugu. Chezea pengine, usicheze na amani. Amani ikitoweka, huzuni inatawala. Vuruga kwingine, usivuruge amani.
Kutoka Mwanza mjini ilikuwa ni safari ya kwenda Chato. Hapa chombo cha usafiri kilichotumika kilikuwa ni helikopta iliyomtua katika uwanja wa michezo wa shule ya sekondari Chato, maarufu kwa jina la uwanja wa Mazaina. Ilikuwa ni shamra shamra, nderemo na vifijo. Si unajua Rais Magufuli kwa kupiga ngoma alivyo mahiri? Katika mkutano wa kuwasalimu wananchi wa Chato, kabla ya Rais Magufuli mwenyewe, wakatangulia mbunge wa Chato Dr. Medard Kalemani, ambaye pia ni naibu waziri wa nishati na madini na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita na mbunge wa Geita mjini Mheshimiwa Joseph Kasheku maarufu kwa jina la Msukuma.
Hakika uliwaamini wanachato Mheshimiwa Rais. Na mimi narudia maneno yako, sitakuangusha Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, pamoja na kukushukuru hayo basi, kwa sababu leo mfalme uko nyumbani, pamoja na kwamba umenipa kazi ya kugawa maumeme, na mimi kazi yangu ni kugawa umeme, na mimi ninasema nitatundika umeme kila sehemu Mheshimiwa Rais. Na wananchi hawa kwa ridhaa yako, kwa mamlaka ulio nayo utakavyotupa, tunawaambia sisi tunawatundikia umeme hata kwenye choroni na kwenye miti ya miembe karibu na nyumba zao. Mheshimiwa Rais, tunakuongeza sana. Mheshimiwa Rais, Chato oye! Elelo tufubole kete tole hakaya batoko bane byokolembera.
Na mimi kama mwenyekiti wa mkoa, ubunge kwanza natole pembeni, ninakuona na tunasifika kwa kasi ulionayo ya kutumbua majipu. Mimi maneno mengi hamna, na huku yako majipu, au sio? Tunatambua umekuja kupumzika, lakini utumbue basi hata kidogo yale ambayo tutakwambia.
Baada ya salamu hizo ndipo akafuata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye katika salamu zake za awali akawashukuru wanachato na Watanzania kwa ujumla kwa kumchagua kuwa rais.
Napenda niseme kwa dhati kutoka moyoni, sikutegemea kama nitakuta mapokezi makubwa namna hii, kwa sababu ninafahamu kama ni taarifa mmeipata kwamba ninakuja, sana sana mmeipata jana jioni. Nilifanya kwa makusudi, sikutaka nipokelewe kwa sababu mimi ni mtoto wa hapa, lakini kwa sababu mmejitokeza kuja kunipokea, ndugu zangu, ninawashukuru. Mimi ni yule yule kama Magufuli, sijabadilika. Mimi nimekuja hapa ni nyumbani, nimefurahi kweli. Kila ninapogeuka pale, mara namuona mzee Mpanduji, mara namuona Kimbunga, mara namuona mzee Nyambibo, mzee Bigambo na wengine wengi. Nimejisikia raha. Kwa hiyo ninawashukuru. Lakini la pili, ninawashukuru kwa sababu tulimaliza uchaguzi vyema na ninyi mkanipa kura nyingi sana. Asanteni sana. Kwa hiyo kwa niaba yenu nawashukuru Watanzania wote. Kampeni zimekwisha, hakuna aliyeshindwa. Ukweli ni kwamba sisi wote Watanzania tumeshinda.
Kilichobaki ni kuchapa kazi. Na ndiyo maana siku zote nasisitiza hapa kazi tu. Ndugu zangu wananchi wa Chato, nimesema ninawashukuru kwa niaba ya Watanzania wote kwa kunichagua kuwa rais wenu.
Hotuba ya Rais Magufuli iliyochukua muda wa takriban dakika 47 ikaanza kwa kuwahimiza Watanzania kuchapa kazi na kujitegemea. Akawakumbusha wananchi kuwa maendeleo ya Tanzania yataletwa na Watanzania wenyewe na sio misaada ya wafadhili ambayo huambatana na masharti magumu.
Ninafahamu tuna changamoto kubwa, changamoto kubwa za kuibadilisha Tanzania iwe Tanzania ya kisasa. Tuna changamoto kubwa za kuwafanya Watanzania waondokane na kero zao. Wamechoka kukaa na makero ya kusumbuliwa. Watu wanataka maendeleo. Na hiyo ndiyo shida kubwa ya Watanzania. Uwe Chadema, uwe Kafu, uwe CCM, uwe Mjaruo, uwe Mzinza, uwe kabila lolote, uwe dini yoyote, kikubwa kinachohitajika kwa Watanzania ni kuwa na Tanzania mpya yenye maendeleo inayoondokana na kero kwa Watanzania wote. Kwa hiyo ninachowaomba ndugu zangu wa Tanzania, mkiwepo na Watanzania wa hapa Chato, tujenge umoja wetu wa Watanzania, tushikamane kwa ajili ya kuleta maendeleo ya Tanzania yetu. Hakuna mtu yoyote atakayetoka nje ya Tanzania atakayekuja kutusaidia. Na wale watakaokuwa wanajitokeza kutupa misaada, nataka niwahakikishie ile misaada ni ya masharti. Unaweza ukapewa masharti kwamba usikohoe, na kikohozi kinakujaga tu. Ukoreka kukorora lululiga rucha ruru habulele hangwako namna. Kwa hiyo ni lazima sisi wa Tanzania tujisimamie sisi wenyewe. Na tukisimama sisi wenyewe, kwa kila mmoja wetu akawajibika mahali alipo. Kama ni mfanyakazi afanye kazi kweli kweli. Kama ni mkulima afanye ukulima wake kweli kweli. Kama ni mfanyabiashara afanye biashara yake kweli kweli. Kama ni mfugaji afuge kweli kweli. Kama ni mvuvi avue kweli kweli. Tanzania hii tutavuka. Tanzania tuna kila kitu. Tanzania ni matajiri, lakini utajiri tumeukalia. Ni lazima tubadilike sisi wote kwa umoja wetu.
Rais Magufuli amehutubia mkutano huu ikiwa ni miezi mitano tangu aingie madarakani kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Akatumia nafasi hii kueleza hatua za awali alizoanza kuzichukua katika safari yake ya kuijenga Tanzania mpya. Hatua hii ni kujenga nidhamu kwa watumishi wa umma, kukabiliana na rushwa na kukusanya mapato.
Na ndiyo maana ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wanachato, nilipopewa madaraka ya kuwa rais, niliamua kwanza tuanze kujenga nidhamu. Nidhamu ya wafanyakazi ambao walikuwa wamejisahau. Walifikiri hapa ni shamba la bibi. Nina uhakika tumeanza vizuri, lakini hawajafika idadi tunaotaka kuwatumbua kweli kweli. Nipende kutumia nafasi hii kwa wafanyakazi ambao ni wema, ambao wao kwao wanajua kazi ni dhamana kwa ajili ya kuwatumikia Matanzania maskini, wasiogope, wafanye kazi kweli kweli, watimize wajibu wao. Mtu ukitimiza wajibu wako katika nafasi yako yoyote, hakuna mtu atakayekuja kukuonea na kukufukuza. Lakini tulifikia mahali mtu unatafuta kazi kwa ajili ya kwenda kuwaonea wananchi.
Na wananchi wa maisha ya kawaida ndio wamekuwa wanateseka kweli kweli. Kila mahali ndipo wamekuwa wakisumbuliwa. Mara wanaombwa rushwa, mara wanafanywa nini. Wamekuwa kana kwamba hii Tanzania sio yao. Ndiyo maana nimewaeleza ndugu zangu wa Tanzania, nimejitoa sadaka kwa ajili ya Watanzania. Nitafanya kazi ili Tanzania iende mbele kwa ajili ya maendeleo ya mbele. Tutaweza tukijipanga vizuri. Tutaweza tukishikamana vizuri. Tutaweza tukienda kwa umoja na kumtanguliza Mungu.
Jambo jingine ni juu ya hatua kubwa alizochukua katika maendeleo ya elimu, akimulika ubora wa elimu, wajibu wa wazazi, walimu na kamati za shule, na pia kusimamia maslahi ya walimu.
Tumeanza na changamoto ya elimu. Tukasema tutakapoingia madarakani, mwanafunzi ataingia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, hakuna kulipa ada ya shule. Kila kitu kizuri kina changamoto zake. Kumbe wanafunzi wengi wa Tanzania walikuwa hawaendi shule. Tulipotamka tu kwamba sasa elimu itakuwa bure, kwenye shule iliyokuwa inatakiwa kuandikisha wanafunzi 50 au hata 55 wamejiandikisha 2000. Hiyo ni changamoto nzuri ya maendeleo. Napenda nichukue nafasi hii kuwapongeza sana walimu wa Tanzania ambao pamoja na changamoto hii ya kuwa na wanafunzi wengi bado hawakuchoka kuendelea kuwafundisha. Nataka kuwathibitishia walimu, natambua hiyo changamoto. Endeleeni kuwafundisha hawa watoto wetu. Swala la madarasa na madawati ninajua siku moja litaisha. Na ndiyo maana nimekuwa nikitoa wito kila mkuu wa mkoa, kila mkuu wa wilaya, kila mkurugenzi, kila rasi na watendaji wengine, mpaka hata katibu tarafa na mtendaji wa kata. Itakuwa ni aibu sana wewe unapokea mishahara halafu shule jirani uliyo karibu nayo wanafunzi wanakaa chini. Hii itadhihirisha kwamba wewe mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au mkurugenzi hutoshi. Kwa hiyo nitoe wito kwa viongozi wenzangu, changamoto zipo, lakini kila mmoja kwa kutumia mbinu zake ajitahidi katika kuhakikisha haya masuala ya madawati na madarasa tunayamaliza. Na niwaombe Watanzania wenye mioyo ya kuguswa, tuliposema elimu bure haina maana kwamba wewe huwezi ukachangia chochote kwa hiari yako kama unataka. Ukiguswa, nenda uchangie chochote unachoweza, lakini usilazimishwe. Pasitokee mwalimu au kiongozi yoyote kuwalazimisha kwamba lazima uchangie hii. Katika bajeti tulipoingia madarakani, kila mwezi tunatoa bilioni 18.777 kwa ajili ya shule zote Tanzania bara. Na katika bajeti inayokuja tutaongeza fedha ili watoto wetu wasiwe wanahangaishwa na vikaro. Unaenda shuleni unaambiwa wewe hujalipa karo 2000, rudi nyumbani. Ili sasa tubanane na wanafunzi wasitafute visingizio kwamba nimeshindwa kwa sababu sikuwa na karo. Mifano ipo tu, hata hii shule ya jirani ya Chato Sekondari Division 0 ziko 50. Sasa niwaulize wazazi wa Chato, Bwina Division 0 ziko 28. Inawezekana watoto wetu tumewalea kimayai. Kwenye disco ndio wao, akija usiku humuulizi, walimu nao wala hawachukui hatua.
Hata kuwafukuza hao wanafunzi aende akavue samaki kama hawezi kusoma. Kamati za shule nazo zimekuwa za hivyo hivyo. Tunachaguana kwa sababu iwe kamati ya shule, lakini si kwa ajili ya kujenga nidhamu ya shule. Niwaombe kamati za shule zote Tanzania, zile ambazo zitashindwa kusimamia nidhamu katika shule, zile kamati za shule zijihuzuru. Lakini pia kama wewe ni mwalimu mkuu, shule yako kila siku inatoa division 0 nyingi, sioni sababu kwa nini uendelee kuitwa mwalimu mkuu. Unless uitwe mwalimu mkuu wa division 0. Ninayasema haya kwamba tuna wajibu wa kila mmoja wetu awajibike katika mahali pake. Kwenye masuala ya mishahara, madai ya walimu na vitu vingine vyote nitavimaliza. Hata mwezi uliopita tumetoa bilioni 1.7 za kuanza kushughulikia madeni ya walimu. Kwa hiyo haiwezekani mwalimu unalipwa mshahara na madai yako tumeanza kuyashughulikia, halafu wanafunzi wako kila siku ni zero na hakuna hata wanafunzi unaofukuza ambao hawafanyi kazi vizuri. Wanafunzi, mimi nimekuwa mwanafunzi lakini pia nimekuwa mwalimu. Someni. Hakuna sababu ya kwenda shuleni halafu ukaacha kusoma. Kwa sasa hivi kila karibu baada ya miezi mitatu tunatenga bilioni 87 za kulipia wanafunzi wanaosoma vyuo vikuu. Bila elimu hatuwezi tukafika mahali popote. Niwaombe wazazi, watoto wetu wanapokwenda shuleni tuwafuatilie, tuwe wakali kwa watoto. Na mimi nashangaa kwa nini viboko vilitolewa shuleni, kwa sababu hata mimi nilitandikwa viboko, ndio maana niko hapa. Tusipo banana hatutafika, tutaendelea kuwa wasindikizaji katika maendeleo ya nchi hii. Ajira zitachukuliwa na watu wengine, tutaanza kuwa tunalalamika. Sasa hivi ni nchi 6 ziko ndani ya Afrika Mashariki. Watu watakuwa wanaruhusiwa kwenda kufanya kazi mahali popote, Kenya, Rwanda, Uganda, Burundi, mpaka South Sudan. Tusipojipanga vizuri katika maendeleo ya nchi yetu, tutakuwa wasindikizaji. Ni lazima niwaambie ukweli, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Wakati ni huu wa kubadilika. Hakuna sababu ya kwenda serikali na kulipia bure, halafu unatoka shuleni unatoka na division 0. Hizo hela zingeweza kusaidia kwenye shughuli nyingine, hata kununua madawa. Kila siku tunachangishana Tanzania nzima. Darasa la kwanza unasoma bure, la pili uko bure, la tatu uko bure, mpaka la saba unamaliza bure, unakwenda form 1 bure, mpaka form 4 bure, halafu unatoka na division 0. Ulitakiwa ukafungwe ili kusudi urudishe hizo nani. Kwa hiyo wito wangu kwa vijana, na mimi nasema hapa kwa sababu na mimi nimesomea hapa hapa. Nilikuwa natoka Rubambange kwa mguu, ninakwenda kusomea Chato shule ya msingi kwa mguu na kurudi, na nilikuwa nashinda njaa. Lakini leo unatoka hapa unakuja hapa halafu unatoka na division 0 pakosha. Hata kuhesabu tu 1 mpaka 100 huelewi. Kwa hiyo tujipange, na niwaombe wazazi, wazazi wa Chato na wazazi wa Watanzania wote, tuwe wakali kwa vijana wetu. Tutengeneze Tanzania ya vijana wenye elimu ili waweze kupata nafasi kuajiriwa ndani ya Afrika Mashariki. Na hapa ndipo tutafaidika vizuri swala la elimu bure. Haiwezekani elimu ikawa bure halafu ukimaliza form 4 unamaliza ukiwa bure.
Walimu muwe wakali, kamati za shule ziwe wakali, ofisa elimu na wewe kama ni ofisa elimu ikiwa wilaya ya Chato au wa wilaya gani, shule zako zote zilizoko humo zote ni division zero nyingi nyingi, na wewe ujiulize kwamba uofisa elimu hufai. Ifike mahali sisi wa Tanzania katika nafasi zetu, ukiona umeferi usisubiri kufukuzwa, achia tu ngazi waje wengine, ukafanye kazi ulionayo uwezo. Na bahati nzuri sasa hivi Tanzania wasomi ni wengi, wanakosa ajira. Wewe umeing'ang'ania hiyo ajira, serikali inakulipa, wanapokuja maendeleo kwenye shule yako hamna. Unakuwa ni katibu tarafa kwenye tarafa yako, maendeleo hakuna. Unakuwa mtendaji wa kata, maendeleo yako kwenye kata hakuna. Unakuwa mkuu wa wilaya, maendeleo yako kwenye wilaya hakuna. Unakuwa mkuu wa mkoa, maendeleo kwenye mkoa wako hakuna. Mwingine anasema zero. Ni lazima tujifunze kubadilika, na wakati wa kubadilika ni huu. Lazima niwaeleze ukweli ndugu zangu, mumenichagua kwa ajili ya kuwaeleza ukweli.
Katika mkutano huu Magufuli pia akazungumzia utendaji kazi wa watumishi wa umma, kuondoa watumishi hewa wanaosababisha upotevu wa mabilioni ya fedha za Watanzania na nia yake ya kuboresha maslahi ya watumishi wa umma.
Katika serikali hii pia tumejipanga kwa wafanyakazi, na hili tutaanza kushughulikia katika bajeti inayokuja. Tuliahidi kwamba tutapunguza makato yale ya PAYE ambayo mnakatwa sasa hivi kwa zaidi ya 11%, tuyashushe. Nataka niwaahidi hili tunalifanyia kazi. Tunataka lishuke liwe 10% au hata 9% ili mfanyakazi aweze kupata mshahara unaoweza kumsaidia. Lakini tunajaribu pia kuangalia ni namna gani nzuri ya kuweza kuangalia hata kupandisha mishahara ya wafanyakazi. Wapo wafanyakazi katika nchi hii wanapata milioni 40 kwa mwezi. Milioni 40 kwa mwezi. Na wapo wanaopata 300,000 kwa mwezi. Nataka wale wa milioni 40, na hili nalisema kwa sababu mimi ndiyo rais. Tutakata mishahara yao ishuke, ili ikiwezekana, wataalamu wangu wananifanyia kazi, pasije pakatokea Tanzania, asije akatokea Tanzania mtu anapata mshahara wa zaidi ya milioni 15. Ili hizi zingine zote tuziteremshe kwa watu wa chini. Yule atakayeng'ang'ania kwamba mimi lazima milioni 40 aache kazi pale pale, tuweke mtu mwingine ambaye atataka mshahara ule. Wamejipangia watu mishahara ya ajabu, wanashirikiana na mabodi wanayoyaongoza, na saa nyingine hizo bodi ndizo zinahongwa pesa, na bodi zile ndio zinapendekeza mishahara ya machifu executive, na hao machifu executive ndio wamekuwa wa kwanza, badala ya kufanya mikutano yao humo ndani, wanakwenda kufanyizia mikutano Ulaya. Kuna watu wanaishi kuliko hata malaika. Chato oye! Chato oye! Chato oye! Swala lingine ambalo tutalishughulikia, na haya ninayoyasema nitayashughulikia kwenye bajeti ambayo tumeanza kuitayarisha sasa. Na bahati nzuri wabunge mko hapa mkafuatilia hayo. Wakulima wamekuwa wakionewa sana kwa kukatwa katwa. Zao la kahawa lina ushuru zaidi ya ushuru 29. Ushuru wa ardhi, ushuru wa store, ushuru wa nini.
Ushuru wa pembejeo hata pembejeo hujapewa. Zao la pamba hivyo hivyo. Maushuru ni mengi, kwa hiyo ukienda kuuza pamba yako bei inakuwa ya chini kwa sababu zingine zimeenda kwenye maushuru. Bodi ya pamba, bodi sijui ya nini nini. Mazao ya tumbaku hivyo hivyo maushuru. Korosho hivyo hivyo. Nataka haya maushuru tuyakate kweli kweli. Tutayashusha chini haya maushuru. Kama palikuwa na maushuru zaidi ya 30, ikiwezekana pawe na ushuru labda 2 au ushuru 3 au pasiwepo kabisa na ushuru, ili Watanzania hawa wanaolima pamba, wanaolima kahawa, wanaolima tumbaku, wanaolima korosho na mazao mengine ya biashara, wanapohangaika kufanya kazi kwenye shamba wapate bei nzuri, wasikate tamaa na mazao wanayoyalima. Na ndiyo maana Kagera hapa mtu analima kahawa yake anahangaika, anabaki tena kuhangaika kwenda kuiuza kwa kuvuka kwenda Uganda. Kwa nini Uganda pawe na bei nzuri kuliko kwa Wazirankende kule Bukoba? Kuna vibodibodi vimejitengenezea vifedha za vya ovyo ovyo tu vya kuwanyonya wananchi wa chini, na baadaye wananchi wa chini wamekata tamaa na kufanya kazi, kwa sababu utalima pamba gharama yake ni kubwa kuliko hela utakayoipata. Hawakuletei pamba mbegu, na saa nyingine wakikuletea zile mbegu zina vipara, ukiipanda haioti. Waliokuletea wala hawashughulikiwi, wanatembea tu, wapo barefura ngumpeto. Ninachotaka kuambia Watanzania na ndugu zangu wananchi wa Chato, tumejipanga kufanya kazi, na ndiyo maana siku zote nimekuwa nikisisitiza mtuombee.
Yote haya yamejikita katika kujenga misingi ya Tanzania mpya na bora. Na katika hili, Rais Magufuli ameendelea kuweka bayana kuwa nia yake ni kuhakikisha Watanzania wote wanaifurahia nchi yao na kuondoa madaraja yanayowagawa kwa kiasi kikubwa katika kufurahia keki ya taifa. Anasema kama alivyoanza, hataacha kuwaondoa watumishi ambao wamekuwa wakijilimbikizia mali tena kwa kutumia nafasi walizonazo katika utumishi wa umma, lakini akasisitiza kuwa hakuna atakayeonewa.
Kwenye serikali nzima pamekuwa na wafanyakazi hewa wengi tu, wanalipwa mishahara lakini hawapo hata kazini, lakini wanakaa wale waajiri wao wanajua kwamba ni nani analipwa mshahara ambao ni wa hewa. Kuna mfanyakazi mmoja kule TRA Dar es Salaam alikuwa analipwa mishahara 17 kwenye akaunti tofauti 17. Tumeshaamua anapelekwa mahakamani. Nilipokuwa nikiapisha wakuu wa mikoa kwamba nataka wafanyakazi hewa wote watolewe kwenye payroll ndani ya siku mbili, wafanyakazi ndani ya serikali, sio halmashauri, palikuwa na wafanyakazi hewa 1680 ambao mshahara tulikuwa tunalipa bilioni 1.7 hadi 0.8 ambao tumepona kuwalipa kwenye mwezi huu, na hao ni wafanyakazi hewa. Hizo fedha zingeweza kununua madawa ya hospitali. Hizo fedha zingeweza zikawasaidia hata mama ntilie wakaanzisha biashara. Hizi fedha zingeweza zikanunua hata mbolea. Hizi fedha zingeweza zikatengeneza hata madawati. Hizi fedha zingejenga hata madarasa. Na ndiyo maana ninavyozungumza hapa, ndugu zangu, tumejipanga kufanya kazi. Mumetupa jukumu hili gumu la kufanya, ni lazima tulifanye, na tutalifanya kwa nguvu zote tukimtanguliza Mungu, na ninyi muendelee kutuombea. Ninajua orodha itakayoletwa Ya wafanyakazi hewa ambayo nawashukuru wakuu wa mikoa wanaendelea kuifanizia na wa viongozi wa wilaya na kadhalika, watakuwa ni maelfu ya wafanyakazi. Lakini kwa nini Tanzania kila mwezi tulipe mshahara wa bilioni 582 wakati kumbe mle kuna wafanyakazi hewa? Wakati wakulima hakuna mkulima hewa. Ukienda shambani umeenda, hakuna hewa mkulima. Umeshaona mkulima hewa? Lakini wafanyakazi hewa wapo. Tukianza kuchukua hatua hati mtatulaumu jamani. Wangapi mnatuunga mkono? Nilikuwa naangalia nyuma kama wa nyuma wanatuunga mkono. Chato oye! Ni lazima mtuunge mkono kwa sababu hizi fedha ambazo zimekuwa zikipotea zilikuwa hazibagui chama. Wamezurumika wana CCM, wamezurumika wana Chadema, wamezurumika wana Kafu, hata wale ambao hawana chama wamezurumika. Kwa hiyo ni lazima tushikamane wote kwa pamoja kupambana na ufisadi huu ambao ulikuwa umeota mizizi katika nchi yetu. Tumejipanga kufanya kazi, na ndiyo maana ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania na ndugu zangu wana Chato, tufanye kazi pia na ninyi. Tufanye kazi kwa ajili ya mabadiliko ya kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti amefanya hapa, amezungumza hapa kuhusu shule ya Katende, zilitumika zaidi ya milioni 200 na kitu. Ninashangaa na naambia sasa hivi jengo linapasuka na aliyehusika ni mwana CCM. Yeye ni juu yake, ni mwenyekiti, mimi wala wenyekiti na tenabo. Kwa hiyo rukirangaka nango kutumbua iranga ketuhururu. Ndugu zangu, tusipoanza kuchukuana hatua, hasa sisi viongozi, nchi itatushinda. Madudu ni mengi mno. Ukienda bandarini madudu mengi. Kuna meli pale bandarini zimepotea zaidi ya meli 65 ambazo hati hazikuonekana. Zilileta mizigo zikashusha na zikapotea hivyo hivyo. Kwa hiyo serikali ikakosa hela. Ing'ong'oni do wibona habolele lero meli yaya. Hiyo ndiyo Tanzania tuliyokuwa tumefikia. Hiyo ndiyo Tanzania tuliyokuwa tumefikia. Tanzania hii ndugu zangu ni tajiri. Kila kitu kipo. Ukitaka dhahabu ipo. Kila mahali ukikuta kila kitu. Cobalt, tini, zinc, titanium, coal. Kila dini lililopo Tanzania lipo. Mpaka Tanzanite. Tanzania hii ina maziwa 21. Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, ziwa nini? 21. Ina mito karibu kila mahali. Tanzania ndiyo ya pili kwa kuwa na mifugo mingi kuliko nchi yoyote katika Afrika. Lakini hatuna hata viwanda vya nyama. Sasa hao wanaokwenda kuchunga tunaanza kuwalaumu. Unawalaumu nini? Wajengee kiwanda, wataenda kuuza. Kwa hiyo tumebaki kunyanyasana sisi wenyewe. Lakini kosa kubwa ni sisi tumeshindwa kuisimamia serikali. Ndio maana ninawaambia ndugu zangu, mtuombee. Nimechagua safu nzuri na tutaendelea kuchaguana.
Wakafanye kazi. Najua wengine bado sijachagua na wengine wanakuwa na wasiwasi. Kama we ni mchapakazi huko DC au mkurugenzi, una wasiwasi gani? Tena unapozidi kuwa na wasiwasi ndio uwezekano wa kutolewa unakuwa mkubwa. Ni lazima niwaambie waheshimiwa ma DC, ukiwa na wasiwasi hutafanya kazi, na sisi tutakuona wewe hufanyi kazi, utaondoka tu. Ukiwa mkurugenzi ukawa na wasiwasi, huo wasiwasi ndio dalili nzuri ya kukufanya wewe uondoke. Fanya kazi kana kwamba utakuwa mkurugenzi kwa miaka 200. Chapa kazi kwa ajili ya Watanzania hao, watakuona tu. Lakini hata ukitolewa ukurugenzi, kwani ulizaliwa kuwa mkurugenzi? Si utapangiwa makazi mengine kama ulifanya vizuri. Hata mimi sitakuwa rais maisha. Tena kazi yenyewe hii ngumu ngumu kweli. Lakini kwa sababu niliomba mwenyewe, mimi nilifikiri najaribu nina bipu, simu ikakatalia kule ikajipiga. Sasa ninaipata kweli kweli. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu, sitawaangusha. Katika kipindi ambacho nitakuwa rais, nitafanya kazi kweli. Hizi kero ndogo ndogo hizi na kubwa kubwa lazima nizifagie. Wako wengine wakaanza kulalamika, ninatumbua mna majipu. Mimi sio kutumbua tu, hata kama ni kukata kabisa na mguu nikautupa. Tanzania lazima iwe yenye neema. Watanzania hawa maisha ya chini wanateseka mno. Haiwezekani ukawa na wafanyakazi wakubwa wakubwa 5,000 halafu na Watanzania milioni 50 wanapata shida, wanalia. Nitakwenda kujibu nini kwa Mungu? Lazima niwatumbue hata kama ni 50,000 ili 50 milioni wapate neema. Ni lazima waumie wachache ili wengi wakafaidike nchi yao. Hata ninyi mlioko hapa mna raha? Mna raha jamani? Wangapi wana raha hapa? Nani ana raha? Sasa ni lazima serikali iliyopo madarakani ianze kutengeneza raha kwa ajili ya wananchi wake. Haiwezekani mkawa mnajipanga kutupigia kura halafu raha inakuwa ya sisi viongozi badala ya ninyi mliojipanga kutupa kura. Unanichagua hapa halafu mtoto wako kesho namfukuza shule kwa sababu hajalipa karo. Haiwezekani. Ndiyo maana nawaahidi ndugu zangu na nawaahidi Watanzania wote, sitabagua mtu kwa sababu ya chama chake, sitabagua kwa sababu ya dini yake, sitabagua kwa sababu ya kabila lake. Nimechaguliwa na Watanzania wote, nina wajibu wa kuwatumikia Watanzania wote, na ninamuomba Mwenyezi Mungu kweli kweli anisaidie. Ila na ninyi mtusaidie ndugu zangu, wananchi wote, tuwe na umoja, tupendane, tusibaguane. Tukianza kubaguana, Tanzania tuko makabila zaidi ya 121, na ni Tanzania peke yake ndiyo imebaki nchi yenye amani. Tutakosa pa kukimbilia. Tuijenge hii amani yetu sisi kama Watanzania. Kila mmoja ashiriki katika kujenga uchumi wake. Kwa vijana, tujishughulishe na shughuli zote. Tusiwaachie wakina mama na wazee ndio waende mashambani au waende kufanya kazi, kwa sababu hata kwenye maandiko wanasema na asiyefanya kazi asile. Wewe unashinda kunacheza huko, Halafu chakula cha jioni upo. Peja gahe na hakikisha chiza akali ruwa ruli akakoruya. Ninawaambia ukweli, tusipojishughulisha tutakuwa wasindikizaji katika maendeleo. Zimezungumzwa changamoto nyingi. Kuna ishu ya jineri. Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokuja hapa aliitolea maamuzi. Na kuna mkurugenzi, kuna DC. Haya mengine makero wakayashughulikie pia. Wamepewa mamlaka. Na bahati nzuri wao wengine ma DC na wakuu wa mikoa wamepewa mamlaka hata ya kumweka mtu masaa 24. Na hawakuambiwa kwamba watachagua wa kuweka. Sasa yale ambayo yanaleta kero, na mimi nafahamu barabara ya kilomita 1 ya halmashauri ya wilaya, kwa sababu hata spani yake huwa ni ndogo kuliko trunk road na regional road, haiwezi kazidi milioni 400 au milioni 500. Na ndiyo maana mkurugenzi wa Bariadi nilisema asimamishwe kazi mara moja na injinia. Baada ya kutengeneza kilomita 4.5 kwa bilioni 19.19 ngapi something. Kwa hiyo karibu kila kilomita moja ilikuwa inajengwa kwa bilioni 2. Hakuna barabara ya namna hiyo duniani. Badala ya kutengeneza kilomita karibu 20 zikatengenezwa kilomita 4.5 kule Bariadi. Mkuu wa mkoa alikuwepo, ndio maana nikamwambia mkuu wa mkoa, umeshindwa kusimamia, nenda ukafanye kazi nyingine. Nikamtoa. Mkurugenzi nikamsimamisha, injinia nikatoa. Kwa hiyo niwaombe viongozi, tunapopewa majukumu haya ya kusimamia kazi za wananchi, tuyasimamie kweli kwa manufaa ya Watanzania wote. Watanzania wamechoka kusubiri, na wanasubiri wakiwa kwenye dimbwi la mateso. Ni lazima sisi viongozi tutimize wajibu wetu. Ndugu zangu wananchi wa Chato, mimi nilikuja hapa tu nimenizile kukaya. Nikianza kuzungumza mengi sana, inawezekana mbunge wenu akaanza kulalamika nimemuingilia. Itoshe tu kusema ninawashukuru sana. Ninawapenda sana. Niko pamoja na ninyi. Mwingine anasema mmenimisi, na mimi nimewamisi kweli. Nimemisi hata pale napoendaga kublashi viatu vyangu pale sokoni. Nimemisi raha ya Chato na samaki. Lakini nataka niwaeleze, niko pamoja na ninyi. Hata mengine yanayotokea, hata nisiposema, na mimi mjue nafuatilia kinyuma nyuma. Sitawaangusha. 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 Tuendelee kusimama kwa pamoja. Narudia nikisema kwa ndugu zangu wafanyakazi wa Tanzania ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali, wasiwe na wasiwasi na kufukuzwa kazi. Hakuna atakayeonewa. Na hata akitokea mmoja ameonewa kwa bahati mbaya atarudishwa kazini. Lakini wakatimize wajibu wao. Tunahitaji Tanzania iende mbele. Tunahitaji Tanzania yenye maendeleo, na tutaweza. Na mimi nataka niwahakikishie, naomba mniamini, tutaweza. Nasema kweli, tutaweza. Na hakuna atakayetukwamisha. Atakayejaribu kutukwamisha atakwama yeye kwa nguvu zote. Sisi tunataka twende mbele, Tanzania liwe taifa la kutolewa mfano. Na mimi nawahakikishia hilo, ninawahakikishia Watanzania wote kwa pamoja tutaweza. Ndugu zangu, Wananchi wa Chato, ninashukuru kwa kunikaribisha. Nataka mtambue kwamba mimi ni mtoto wenu tu. Nilizaliwa hapa, nitazikwa hapa. Wala msije mkaona nimebadilika. Tena sasa hivi ndio nimekonda zaidi. Lakini nataka niwahakikishie niko pamoja na ninyi. Na huyu ameniambia nisinenepe kabisa. Ninawashukuru sana tena sana. Ninawashukuru kwa makaribisho haya makubwa sana. Nimejisikia nyumbani kweli kweli.
Naam, haya ndiyo yaliyojiri wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli alipofika kijijini kwake huko Chato na kuzungumza na wananchi, ikiwa ni mara yake ya kwanza tangu achaguliwe kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipindi hiki pia kinapatikana kupitia tovuti rasmi ya Ikulu ambayo ni www.ikulu.go.tz. Waweza pia kukipata kupitia blogs mbalimbali. Hadi hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki kwa leo. Kwa niaba ya timu nzima ya kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Gerson Msigwa. Asante kwa kutazama kipindi hiki.